Ndugu zangu wa Tanzania mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo haswa kwa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa hata hivi sasa katika taifa la Tanzania. Kimeumana kamenuka tena, hali si hali Tanzania. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakuonyesha, naomba tu kaweze kutufuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10 peke yake. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole ya kutupea like, na ikiwa hauja subscribe wewe ni mgeni, na kuomba ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Hali si hali. Hali hii ni gani ambayo inazidi kuwa tete Tanzania tena baada ya maandamano kukamilika? Kulingana na Wananchi Forum, wameweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba mtu aliyejitambulisha kuwa ndugu wa Clemence Mwandambo amesema leo kuwa Mwandambo ametekwa nyumbani kwake karibu na hospitali ya rufaa ya Mbeya na watu waliokuwa wamejitambulisha kama askari wa jeshi la polisi. Kwa mujibu wa maelezo hayo, watu hao wakiwa na silaha za moto walimchukua kwa nguvu, wakamtupia kwenye gari na kuondoka naye kuelekea sehemu isiyojulikana. Ndugu wa Mwandambo ameiomba jamii kupaza sauti ili kusaidia kutafuta alipo na kuhakikisha usalama wake. Taarifa hii imetokana na ujumbe uliowekwa kwenye mitandao ya Instagram na X Twitter ukiomba msaada wa umma kufuatilia tukio hili. Kumaanisha hali si hali, kunaendelea kunuka Tanzania kwa sababu huyu jamaa ambaye anaitwa Clemence Mwandambo anadaiwa kutekwa nyara na watu ambao waliweza kujitambulisha kuwa ni jeshi la polisi nchini Tanzania. Kumaanisha utulivu wa kutekwa nyara haupo, ila tu utekaji nyara unaendelea katika taifa la Tanzania. Huyu ni mwana chama wa Chadema, ametekwa nyara nyumbani mwake kule Mbeya. Sasa wameiomba serikali ama wanaomba watu waendelee kuzungumzia jambo hili. Familia yao inaendelea kusisitiza kwamba watu kutoka sehemu mbalimbali waendelee kusambaza hii habari ili kuhakikisha ya kwamba Clemence ameachiliwa huru, kwa sababu inasemekana ya kwamba aliweza kuwekwa kwa gari na kuondoka ghafla. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Chama cha Chadema nacho kimezungumza. Ni kipi wamezungumzia jambo hili? Kulingana na mtandao wa Chadema in Blood, wameweza kuchapisha habari hiyo hiyo na kusema ya kwamba baba yetu Mwandambo ametekwa. Clemence Mwandambo ni ndugu yangu, ametekwa leo nyumbani kwake karibu na hospitali ya rufaa ya Mbeya na watu waliojitambulisha kwamba ni polisi wakiwa na silaha za moto. Walimchukua kwa nguvu na kumtupia kwenye gari na kukomea naye kusikojulikana. Naomba mtu saidie kupaza sauti. Kumaanisha hata Chadema, huyu Tundu Lissu ndiye msimamizi wa chama hiki cha kisiasa, naye ameweza kupaza habari hii na kusema ya kwamba mwenzao ameweza kutekwa nyara nyumbani mwake. Lakini rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania ambaye anaitwa Boniface Mwabukusi naye ameweza kunguruma. Ni kipi hiki naye ameweza kuzungumza kuhusiana na utekaji nyara huu ambao unaendelea, haswa tunapozungumzia hali hii ambayo si hali Katika taifa la Tanzania. Boniface Mwabukusi ameweza kuandika katika mtandao wa kijamii huku akiweka picha ya Clemence huku akisema ya kwamba jamani, hata wachekeshaji nao wanakamatwa kwa kosa la uhaini kwa kuvunja mbavu. Kweli serious ndipo tulipofika kama taifa. Sijawahi kuamini kuwa tunaweza kufikia level hii ya utepetevu wa fikra. Kumaanisha huyu hata kama kuna uwezekano wa kuteka wengine nyara kwa kuzungumza maybe against somebody, lakini kwa huyu Clemence hangetekwa nyara kwa sababu vile anajulikana, vile anafanya yake sio yale ya kumhusu ama kumhusisha mtu mwingine, haswa katika sekta ya siasa. Sio yeye peke yake, kulingana na Chadema in Blood, nao pia wameweza kuongeza habari zingine hapa, huku wakisema ya kwamba ametekwa. Huyu ni kijana mwingine naye, hali ndio maana nikasema hali si hali. Huyu ni kijana mwingine naye pia ameweza kudaiwa kutekwa nyara. Chadema in Blood wanasema ya kwamba ametekwa. Huyu kijana anaitwa Patrick Sango. Alivamiwa juzi saa 8 usiku maeneo ya Mabibo, Sahara, na watu waliojitambulisha ni askari na waliotokomea naye kusikojulikana. Ndugu marafiki wamejaribu kufuatilia kila kituo cha polisi, wanaambiwa hayupo. Ila kuna mzee wa jirani anasema kuna askari anajua huyo kijana alipo. Kuna askari anajua huyo kijana alipo, ila anataka pesa ili wamwachie. Sasa wanaulizwa ni bei gani anataka, hasemi. Yaani anadai kwamba kuna askari mwenye anaelewa kijana huyu yupo wapi, lakini anadai mihela ili waweze kumwachilia. Lakini wakati familia inamuuliza ni ngapi, ananyamaza, azungumzi. Alitekwa Jumatano usiku mida ya saa 9 usiku Mabibo, Sahara. Mambo haya yasipokomeshwa, Watanzania watapitia mateso makubwa sana, kwani kutaibua magenge ya uhalifu mengi sana ndani ya polisi na nje. Kwa hivyo watu wanadaiwa kuendelea kutekwa nyara nchini Tanzania. Lakini kuna maswali ambayo naomba kuyauliza, ambayo nimejaribu kujiuliza lakini sioni nikipata majibu. La kwanza, kwani chama cha mrengo wa upinzani cha Chadema, yaani chama cha demokrasia na maendeleo, kinaweza kujiteka nyara? Ni swali ambalo mimi sina jibu. Ikiwa ni yao wanajiteka nyara, kwa nini wanalalamika? Kwa nini wanaweka katika mitandao ya kijamii? Kwa nini wako na interest ya kufuatilia wale ambao wamewateka nyara? Ni swali ambalo halina majibu. Namba 2, huenda kuna kikosi maalum kimeundwa kuharibia rais wa sasa Samia Suluhu Hassan kwamba serikali yake ndiye inawateka nyara. Ni kikosi ambacho hakijulikani. Kama ni kikosi ambacho hakielewi, mbona serikali ambayo ipo mamlakani haifuatilii na kuanzisha uchunguzi wa kina? Kwa sababu kuna kazi, kuna vitengo mbalimbali maalum husika ambavyo vinastahili kufanya uchunguzi na kujua vikosi ama makundi haya yako wapi na kwa nini wanatekeleza uhalifu na kuharibia wengine majina. Namba 3, ama kuna watu ambao bado hawajaridhika na uongozi uliopo mamlakani, walikuwa wanataka wakalie kiti kile lakini ama wakabidhiwe nafasi fulani lakini hawakukabidhiwa, sasa ndio wanaendelea kufanya haya. Ni maswali ambayo najiuliza, lakini mimi sina swali. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika Kukufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.